Beki wa kushoto wa klabu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Gadiel Michael Mbaga. Taarifa ambayo imenifikia inaeleza kwamba ameomba kurejea ndani ya waajiri wake wa zamani klabu ya Azam FC baada ya habari ya kuvuma kuwa waajiri wake wa sasa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba huenda hawatamuongezea mkataba kutokana na kutokuridhishwa na kiwango chake ndani ya klabu ya Simba. Gadiel Michael Mbaga huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa kama sehemu ya mbadala ama sehemu ya kutengeneza changamoto kwa beki nambari 3 wa klabu ya Simba, chaguo la kwanza kwa walimu wawili waliopita ndani ya Simba, Mohamed Hussein Zimbwe Junior au Shabalala kama ambavyo watu wengine walikuwa wakimtambua hivyo. Sasa lakini Gadiel ameshindwa kuweza kuonesha ubora wake zaidi na walau kumpiku ama kuwa mshindani halisi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior au maarufu kama Shabalala kutokana na kadhaa kutokupata nafasi ya kuweza kucheza walau kama sehemu ya kuweza kumpumzisha Mohamed Hussein. Na hata ilipokuwa ikipatikana nafasi ya Gadiel kuingia kama mbadala wa Mohamed Hussein, performance yake ama uchezaji wake umekuwa sio wa kuridhisha kwa kiwango fulani. Mara kadhaa mwalimu amekuwa anampa nafasi, lakini uwezo wake uwanjani ni kama umeshuka na uwezo wa kujiamini umepungua sana. Hii inawezekana ikawa inachangiwa kutokana na kukosekana kwa michezo mingi ya kuchezwa katika klabu ya Simba au nafasi ya kucheza kama Gadiel, kitendo ambacho huwa kinaaminika kinakwenda kupunguza ile confidence ama uwezo wa kujiamini kwa wachezaji katika eneo la wao kupambana ndani ya uwanja katika mazingira fulani. Kabla ya kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, Gadiel Michael Mbaga alikuwa ndani ya klabu ya Azam FC na akaondoka akaenda Young Africans, baadaye akatua ndani ya klabu ya Simba. Lakini kabla ya kuomba yeye kurejea kunako waajiri wake wa zamani klabu ya Azam FC, aliwahi pia kuomba kurejea ndani ya Young Africans kwa mujibu wa taarifa za chanzo changu ambazo zinanieleza. Lakini viongozi wa klabu ya Yanga walimgomea kabisa na hawakufurahishwa na namna ambavyo aliondoka. Maana yake tafsiri ya viongozi wa Young Africans ilikuwa inasema discipline ama uwezo wa hekima na busara ambao Gadiel aliutumia wakati kuondoka ndani ya klabu ya Yanga hawakuwafurahisha kwenye kiwango fulani, na ndio maana ikafikia hadi hatua ya kushindwa au kumruhusu kurejea ndani ya klabu ya Young Africans. Imekuwa ni aghalab sana kwa wachezaji hawa wa Simba na Yanga inapofikia swala la wao kuondoka, wanapokuwa kwenye peak, yani kwenye kiwango kikubwa sana cha uchezaji, wanafikia hadi time ya wao kuweza kuondoka ndani ya kikosi na viongozi wao kuweza kuwaruhusu kurejea ndani ya klabu ya Simba ama iwe Young Africans. Lakini kwa Azam FC tunasubiri kuona, kwa sababu Gadiel ameomba hii nafasi ya kuweza kurejea ndani ya klabu ya Azam FC, nini hasa ambacho wao watakuwa wamekifikia. Na Gadiel alikuwa ni chaguo nambari 1 kabisa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sifa mojawapo ya Gadiel Michael Mbaga ambao anasifiwa ni uwezo wa kuzuia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wako na proper, yani uwezo mkubwa sana wa kufanya tackling ile ya kulala, unajua ile, lakini pia uwezo wa kuzuia kwa kiwango fulani. Na ambacho anakikosa kwake yeye ni kupandisha timu na uwezo wa kupiga zile cross mlinganyo ambazo zinaweza kufika kwa mchezaji ama kwenye idara ya ushambuliaji na kuweza kuvuna matokeo zaidi. Na hiyo inaonekana kuwa ni faida pia kwa Mohamed Hussein ambaye ameonekana kuwa mzuri sana kwenye namna ambavyo timu inashambulia, yani utamtaka vizuri. Lakini Gadiel Michael imekuwa tofauti sana katika mazingira kama hayo, kwa sababu upigaji wake wa close na mazingira, namna ambavyo yeye amekuwa akioverlap kutokea kushoto mwa uwanja kwenye timu ambayo anakuwa anacheza imekuwa ni tofauti sana. That's how kitendo ambacho kinampa faida kubwa sana Mohamed Hussein cha kushine na kuendelea kuwa sehemu kama ya chaguo nambari 1 kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Last time Gadiel alikuwa chaguo nambari 1 ni wakati wa mwalimu Patrick Aussems, na hapo tunamzungumzia Zimbwe Junior ama Shabalala ambaye alikuwa ametumika sana ndani ya kikosi cha Simba na akahitaji mbadala wa mtu ambaye angeweza kumchallenge kwa kiwango kikubwa, lakini hiyo imekuwa tofauti sana kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuendelea kuipambania nembo ya klabu ya Simba na kuimarisha kiwango chake. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hii tag? Toa maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.